Nyakati wa kwanza sura ya 4 kwanza
Mstari wa 9 na wa 10 peke yake tu.
mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima, mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi
Mama yake akamwita jina lake nani kanisa? Alikuwa na nini huyu mtu? Ana heshima. Hebu sema heshima. Alikuwa na heshima kuliko ndugu zake.
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Akisema ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Hebu sema kwa sababu nilimzaa kwa huzuni, akaitwa Yabesi.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Hebu sema akamlingana Mungu wa Israeli. Mstari wa 10.
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli
Kama Mungu ungenibariki kweli kweli
na kunizidishia hozi yangu,
na kunizidishia mpaka wangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako Mungu ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
uovu usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyo yaomba. Huu ni utangulizi wa ibada kubwa itakayoanza kesho kwenye kongamano la siku 7. Kama Biblia inasema Yabesi, Mungu akamjalia hayo. Hebu sema neno hayo. Maanake hayo magari, hayo mauzima, hayo maafya, hayo aliyoyaomba Mungu akamjalia. Ninaamini katika kongamano la kesho Mungu ataenda kukujalia yale unayoyataka katika jina la Yesu. Ninaamini katika kongamano la siku 7. Kwa nini liwe nambari 7? Kwa sababu nambari 7 siku zote ni namba ya kinabii. Nambari 7 ni namba ya majibu. Nambari 7 ni namba ya kuharibu ufalme wa giza. Kwa nambari 7 ni namba ya kuharibu ukuta wa Yeriko. Maana hayo ndani ya siku 7 Mungu ataenda kukujalia. Sijui kama kuna wanaume wananielewa hapa. Sijui kama kuna wanawake wanasema amina hapa. Sasa mimi nasema Yabesi alikuwa ni mtu, alikuwa ni mkubwa kwa ndugu zake. Lakini Yabesi alikuwa na sifa moja, alikuwa na heshima. Lakini heshima yake ilikuwa haimsaidii kushinda dhambi iliyokuwa ikimtesa. Heshima yake ilikuwa haimsaidii, maana alikuwa hata mpaka wake ulikuwa ni mdogo. Heshima yake aliyokuwa nayo, hata Mungu hakuwa upande wake. Si kama kuna wanaume ningesikia haleluya. Hata Mungu hakuwa wapi? Upande wake. Ndio maana katika maombi ya Yabesi, Biblia inasema Yabesi alikuwa na heshima kwa nduguze, lakini tafsiri ya jina Yabesi maana yake ni huzuni. Sasa tukisema neno huzuni, maana yake hata kama ukiwa na pesa, my brother, my sister, ukiwa na pesa, kama moyo wako hauna amani, pesa haiwezi kukusaidia. Hata kama ukiwa mzuri kuliko malkia wa kule Elizabeth, sijui, ukiwa mzuri kama huna amani, uzuri wako huwezi kukusaidia. Maana hata kama ukiwa na gari zuri la kuendesha, kama moyo wako hauna amani, hautakuwa na furaha na ile kitu ambacho hicho nacho. Si kama kuna wanaume wangesikia amina hapa. Biblia inasema Yabesi, Mungu alikuwa ana huzuni. Na hiyo huzuni ni kwa sababu mama yake ndiye alimpa jina la kuwa Yabesi, alimpa jina la kuitwa huzuni. Kwa kumbe ndani ya majina kuna siri. Inawezekana kwenye majina kuna watu wamebeba huzuni, ndio maana wanapambana usiku na mchana, lakini bado wako pale pale, kwa sababu ndani ya jina kuna kifungo. Yabesi alifungwa, alikuwa anaheshimika lakini hakuwa na hela. Aliheshimika lakini bado nyumba yake ilikuwa ni ndogo, alikuwa na nyumba ya kawaida. Aliheshimika lakini bado dhambi ilikuwa inamsumbua. Wasomaji wa Biblia utaona mambo makubwa manne ambayo Yabesi alikuwa akimtesa. Anaheshimika lakini kuna vitu vinne vilikuwa vikimtesa, vinamuumiza kichwa. Alitamani kuona wenzio na mkono wa Bwana unakuwa juu yao, na yeye mkono wa Bwana uwe kwake. Na Yesu ndio maana mambo yake mengi hayaendi. Kuna kifungo cha jina tuliopewa na wazazi wetu. Ongea na mtu. Hiyo kwenye biashara jina lina nguvu sana. Wacha nianzie kidogo nizungumze habari ya jina kwa ufupi tu. Pita mahali popote mtaani, ukisikia mtu anaita wewe, utageuka?
Nabii, habari yako bwana? Swali la kwanza, umenijuaje? Aulizaje wewe hivyo? Hata kama utamsalimu utamwambia umenijuaje? Umenijuaje? Kwa mtu anayekuita jina, maana ni mtu anayekujua. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza umenijuaje jina langu? Akikutajia jina lako la pili na baba yako utashangaa, wewe umenijuaje? Na utakuwa na maswali mengi, umenifahamije? Bwana asifiwe sana. Na sio hapo tu, kwa somaji wa Biblia pia, ukisoma Biblia utaona wakati Yesu alienda kwa nchi ya Wagerasi, alikutana na mtu aliyefungwa minyororo, anaishi makaburini. Pia ile pepo alilitoa kwa jina. Aliuliza ile pepo, unaitwa nani? Ikasema Legion, maana tu jeshi. Kwa hiyo hata pepo akiitwa jina anajishtukia kwamba huyu mtu ana ufahamu mkubwa kiasi gani, amewezaje kulitambua jina langu? Ndio maana unapoona tunapoanza maombi ya deliverance, kufungua, nasema wewe Maimuna hapo ulipotoka, wewe Makata, wewe Subia, jini anaogopa kwa sababu anajua huyu wameshanijua. Hujanielewa? Kaa hivyo hivyo. Tukiwa hapa kanisani, nikaita nikasema, Elias Mwagama, huwezi kuangalia hivi, utafanya nini? Utainuka. Hapo utaangalia tuko wangapi kwanza hapa? Ni mimi peke yangu hapa? Bwana asifiwe sana. Ainuliwe Mwokozi. Utaangalia nani kwa mtu ananijua hapa? Kwa ndani ya jina kuna baraka. Maandiko yako mengi yanayozungumzia habari ya majina. Yuko mtu mmoja aliitwa Yakobo, tafsiri yake anasema ni mwongo mwongo. Bwana akamwambia utaitwa nani? Israeli. Na hapo kwa jina la Israeli ndipo tuna baraka zikaanza kuenda naye. Baraka zikaanza kufuatana naye. Sio huyo tu, Abraham aliitwa, kutoka Abraham akaitwa Ibrahim. Abraham maana yake ni baba wa taifa moja. Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Si kama naongea na watu. Sizungumzia habari ya jina sana, lakini kidogo tu nataka uone picha fulani. Haleluya. Kwa kumbe jina la mtu linaweza likawa ni kifungo. Yaani jina langu linaweza likawa ni kifungo cha kunizuia mimi nisiendelee mbele. Lakini cha pili, inawezekana tusiwe wote basi tumefungwa majina. Na si kila mtu basi ukiwa na changamoto basi tatizo ni jina. Hebu sema Lakini wapo wengine matatizo yao ni majina yao. Mwingine alikuwa jina la Zinduna. Kwa nini Zinduna sikae juu yako? Ongea na watu. Mwingine alikuwa jina sijui ni sikujua. Unakuta ile spirit ya sikujua itatembea naye. Lakini wapo kina sikujua wengine wamefanikiwa. Wapo kina sikujua wengine wanapigika. Si kama naongea na mtu. Inawezekana yuko Enoki mwingine anapigika, lakini kwa Enoki mwingine amefunguliwa. Ni nani aliyotoa hilo jina na alikuwa anamaanisha nini? Mama mzazi wa Yabesi alikuwa na uchungu. Sijui kama ni mume wake alikuwa yule mama anapita kipindi kigumu. Inawezekana mume alikuwa ameleft, sijui aliacha mimba. Biblia haijaeleza vizuri hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwamba mama alikimbia na mimba, lakini mama alipomzaa akasema huyu mtoto ataitwa Yabesi, maana yake huzuni. Kwa hiyo roho ya huzuni ikatembea naye. Leo navunja roho ya huzuni kwenye maisha ya mtu katika jina la Yesu. Ninaondoa huzuni kwenye biashara kwa damu ya Yesu. Ninaondoa huzuni kwenye ndoa katika jina la Yesu. Ninavunja huzuni kwenye kazi katika jina la Yesu. Kama unaamini sema huzuni kwisha kwa jina la Yesu. Mama yake hakuwa na uwezo wa kumsaidia kuondoa kile kifungo. Hata ndugu waliomzunguka bado walimsaidia hawa wadogo zake, lakini bado yeye hakuna kitu alitamani hakionekani kwake. Alikuwa anasaidiwa. Yeye atasema Mungu, kama Mungu ungeniongezea hozi yangu, maana Mungu ungeniongezea mpaka nilionao. Maana kama alikuwa na uwezo wa kumiliki hapa mpaka pale, alitamani Mungu ampe hata jengo zima. Aliona ndugu zake wana maeneo makubwa, yeye ana eneo kadogo tu. Wadogo zake waliomheshimu wamebarikiwa zaidi, yeye hajabarikiwa. Mungu, mimi kweli hapa. Kilichomsaidia Biblia inasema akamlingana Mungu katika siku saba hizi. Njoo tumlingane Mungu by fire by force. Lazima kitaeleweka katika jina la Yesu. Mungu aliyemjibu Yabesi atakujibu na wewe. Aliyemtetea Yabesi atakutetea na wewe. Aliyempigania Yabesi atakupigania na wewe. Sijui kama upande huu wananielewa, acha niseme na pande hii. Nasema aliyempigania Yabesi atakutetea.
Sema hayo. Wewe macho ndio yale jirani hayo. Usicheze na Mungu kujalia hayo. Yabesi aliamua kusimama mwenyewe. Kuna kitu ameongea pastor hapa, anasema kuna baraka zingine, yaani haziwezi zije tu, lazima uzikubali kuingia gharama. Elisha anamwambia nabii kwamba Bwana, nataka awe ukiniona nitakapoondoka utapokea. It means usiponiona hautapokea. Maana unapokuwa karibu na madhabahu kuna kitu kitahappen hapa. Unapokuwa karibu na madhabahu kuna muujiza lazima utokee. Mungu hawanielewi sana, sema tena haleluya. Nasema unapokuwa karibu na madhabahu, hata kama madhabahu ni Jumatano na Jumapili, sasa kuna wiki nzima unapokuwa karibu karibu nayo, leo unakuja, kesho unakuja, ndani ya siku 7 yule aliyekuwa amekuroga ataona Mungu anaanza kukuinua tu. Anaanza kukuinua tu. Yule aliyesema hutainuka, ndipo ataona Bwana akikuinua tu. Sijui kama niko na watu wanaosema amina mahali hapa. Kama kuna wanaume wanasema haleluya mahali hapa. Niseme ama nisiseme? Nitabiri ama nisitabiri? Nasema nitabiri ama nisitabiri? Nasema nitabiri ama nisitabiri? Ninatabiri kabla kongamano halijaisha, Mungu atakujibu hayo yote. Kwa jirani yako mwambie hayo yote lazima ujibiwe. Hata kama hataki hayo yote. Jesus power, supernatural power. Biblia inasema yule kamanda ndugu zake baada ya Bwana kumjibu. Sikiliza, inawezekana hata hela mafuta alikuwa anapewa na nduguze. Ongea mtu. Siku Mungu alipomjibu, alipomjalia hayo yote. Basi Yabesi, mbona hujaniomba hela mafuta? Ah, usijali, Bwana amejaza full tank ya gari yangu, kwa hiyo sina haja ya mafuta. Sio mtu hapa ndani. Kama Yabesi kuna mahali alikuwa anataka kulima kwa ndugu zake. Anasema mbona Yabesi TP haja kuomba mwaka huu sehemu ya kulima? Tumesha kumpa eka 2 alime na yeye. Mbona TP hajaja? Kumbe Yabesi Mungu kampa eka 100 tayari, ziko Bagamoyo karibu. Natabiri ikawe kwako kwa jina la Yesu. Natabiri ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako. Sikia. Wako watu wanaotufahamu na wanaotusaidia kwenye maisha. Na ule mtu hata wewe unaye anakusaidia, mwambie tena hata unaye. Wakati mwingine ni binadamu huwa wanachokana. Na wakati mwingine kwa sababu ni binadamu viburi vinawaotaka. Wakati mwingine ni sababu vinawaotaka. Naongea na mtu wakati mwingine kujidai kunakuja. Maana kuna wakati nafika na naye anajiona pasipo yeye wewe huwezi ukaenda. Mungu kwenye hii kongamano wewe utaenda na Bwana. Nasema utaenda na Jehova. Bwana ataenda na familia yako. Bwana ataenda na ukoo wako. Kama usema yeah! Kuna watu wanaamini hivyo. Sasa hata ndugu zake Yabesi hao waliamini huyu jamaa wa kufanya nini? Mbona sasa ingekuwa leo hawakumsema vibaya? Kama jamaa kila siku kodi ya nyumba tunamlipia sisi, tunamlipia tu. Yaani wale hawezi. Yaani hivi ninavyoongea hapa hata hela kula hana. Sasa kuna yule anayesema hivi kwa nia njema. Kuna mwingine anayesema kwa nia mbaya. Yabesi alisema ndio maana aliona amechoka. Sababu kama mbwai acha iwe mbwai. Akasema nami nitamgeukia Bwana. Yabesi akapiga magoti. Akamwambia